Yansuraka Allahu nasran aziza. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa aliyotuwafikia tena tukaweza kuipata Ramadhan, mwezi wa fadhila, mwezi wa minna, mwezi wa baraka, na pia Mwenyezi Mungu akatuwafikia tena kuja kuwatembelea ndugu zetu wa msikiti wetu kama hunu, ikiwa ni Jumatul Fath. Tuko katika juma la kufungua, juma la kwanza la Ramadhan. Na fathi ni kitu kikubwa sana kwa Muislamu, na itoshe kwa kuwa Suratul Fathi ndio sura ambayo kwamba wanazuoni wengi sana wameikubali sura kama hii isomwe katika mwanzo wa Ramadhani. Ukiona mwezi tu yatakikana mtu aisome Suratul Fathi mara tatu. Na baadhi ya wanazuoni wakaongeza wakasema, ikiwa utaisoma pia katika juma la kwanza la Ramadhani ukabahatika kusoma Suratul Fathi mara tatu, basi kila kile ambacho kwamba atakachokifungua Mwenyezi Mungu katika Ramadhani au katika mwaka mzima, basi na wewe pia umo. Ikiwa ni baraka zake, wewe uko ndani ya baraka. Ikiwa ni nafahati zake, wewe uko ndani ya nafahati. Ikiwa ni siri zake Mwenyezi Mungu anazigawanya kwa waja wake wema, na wewe pia uko ndani ya siri kama zile, kwa sababu ya mtu kusoma Suratul Fathi mara tatu. Bali wanazuoni wakaongeza wakasema pia mtu yatakikanwa kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukimaliza kuswali tarawehe, basi pale pale katika kikao chako usiondoke, usome inna anzalnahu fi lailatil qadri mara 27 kila siku. Basi Mwenyezi Mungu yadurru alayka rizq, atakutiririshia riziki za ajabu, na Mwenyezi Mungu atakuwafikia kuipata Lailatul Qadri kwa sababu ya kusoma inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 27 kila siku. Na wanazuoni wakaongeza wakasema pia ni vizuri mtu kila baada ya swala yake ya faradhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani asome Suratul Ikhlas mara 11. Suratul Ikhlas mara 11 ni sura fupi sana, kul huwallahu, kwa nia mbili. Nia ya kwanza kuwapelekea wale waliotangulia ambao kwamba na wao walikuwa waitamani hii Ramadhani waipate, lakini hawakuipata. Basi sisi tulioipata tuwe tuna fungu letu tuwapelekea na wao wale waliotangulia. Na hii ndio tabia ya muumini, siku zote akipata kheri huwa kheri kama ile ataka amfikishie na ndugu yake, kama Mtume alivyosema, ahibba linnas ma tuhibbu linafsika. Kwanza uwatilie nia wale waliotangulia, kila baada swala wawapelekea Suratul Ikhlas 11, na wao wapate zile baraka za Ramadhani walozikosa, lakini wapate kutoka kwetu sisi tuliopata Ramadhani kama hili. Kisha nia ya pili, uwatilie ndugu yako Waislamu waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Ikiwa kuna mgonjwa, Mwenyezi Mungu ampe afia. Ikiwa kuna mtu amepatikana na matatizo, basi Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo kama yale. Ikiwa kuna mtu ana madeni, basi Mwenyezi Mungu amkidhie madeni kama yale.
Basi mwenye kusoma Suratul Ikhlasi 11, mtu kama huyu atakuwa yuogelea katika radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu al-Imam Ali karramallahu wajha asema, lau arada Allahu an yu'adhiba ummata Muhammadin, lau Mwenyezi Mungu ataka kuadhibu hawa ummati Muhammad, asema ma a'tahum Ramadan wa qul huwallahu ahad. Lau Mwenyezi Mungu ataka kutuadhibu sisi, basi hangetupa Ramadhani sisi ummati Muhammad, kwa sababu wale umma wa nyuma wote kila alofanya makosa wamepewa mitihani. Kuna waliodondomezwa, kuna waliotupiwa mvua za mawe, kuna waliogharikishwa na maji, kuna waliopigwa ukee mmoja tu wakawa hawaangaliliki kwa kuanguka na kufa. Lakini sisi ummati Muhammad, yale walioangamizwa watu wa nyuma yote tunayo. Yani yale maasia walioangamizwa watu wa nyuma, pengine watu waliangamizwa kwa maasia moja moja tu, lakini ummati Muhammad maasia hao wote wanayo. Lakini Mwenyezi Mungu akatupenda, akatuwekea kila mwaka kuna Ramadhani, ikawa Ramadhani kama ile ikawa ndio salama ya mwaka mzima. Wenyewe sema Ramadhanu kalbu sana, Ramadhani ndio moyo wa mwaka. Idha salima salimati sana, ikisalimika Ramadhani yako basi mwaka mzima unafanya nini? Unasalimika. Lakini ikidhurika Ramadhani yako, yani ikiwa hukuitekeleza anavyotaka Mwenyezi Mungu, basi mwaka wako mzima unaingia kwenye matatizo. Ndio ule mmoja akasema mfano wa Ramadhani katika miezi 12 ni mfano wa Nabii Yusuf kwa ndugu zake 12. Yani mfano wa Ramadhani katika hii miezi 11 iliyobakia, basi ni mfano wa Yusuf kwa ndugu zake 11 waliobakia. Wale ndugu zake Yusuf, lao Yusuf angelikuwa hakuwasamehe, angelikuwa hakuwaridhia, angelikuwa hakuangalia kwa ainu rahma, kwa jito la rehma na kuwatakia istighfari kwa Mola wake, basi wote wangeliingia motoni. Wangeliingia wapi? Motoni, kwa yale makosa waliomfanyia nani? Nabii Yusuf. Lakini kwa baraka ya ndugu yao Yusuf wakaweza wote kusalimika, kusameheka. Kwa hivyo na sisi lau si Ramadhani, basi ingekuwa mwaka mzima sisi tuko kwenye hasara, na ingekuwa mwaka mzima tuko kwenye tabu. Lakini hii ni Ramadhani ndio yatusalimishia mwaka wetu mzima. Ndiyo kwa nini Ramadhani isiwe kwetu ndio salama, isiwe ndio sababu ya kuondoshewa adhabu, na wakati Ramadhani ndio watu wanaleta istighfari kwa wingi. Hakuna mwezi watu waleta istighfari kwa wingi kama nini? Kama Ramadhani. So kila saa watu wako kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Kila saa watu wanaleta adhkar. Tena sisi tumepunguza, sisi twaleta baada swala au baada tarawehe au baada hizbu ndio twaleta adhkari kama hizi. Lakini ukiwasoma aslafi na saliha utapata walikuwa wao adhkari wakitembea watembea nazo. Mtu yuko kwenye biashara auza biashara na huku yaleta shahada la ilaha illa Allah astaghfirullah. Mtu yuko kwenye gari lake kipando chake aleta adhkari. Ndio kaona kwa baraka zile istighfari ndio ikawa Ramadhani yetu ndio salama ya kuepushiwa adhabu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu ummati Muhammad madamu ummati Muhammad ndani ya nyoyo zao wamemweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, madamu wana taalluq na kipenzi chao Muhammad, kila wanapotembea wanatembea na Mtume.
Na pia Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu ummati Muhammad madamu wanaleta istighfari kila wakati. Kwa hivyo kuna mwezi mwingine watu waleta istighfari kushinda Ramadhani? Hakuna. Ndio Sayyidina Ali akazungumza maneno kama haya, ni kuonesha kwa kuwa Ramadhani ndio kila kitu. Na sisi ummati Muhammad tumependwa sana, kwa sababu Nabii Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Rabbi, je, kuna mtu umempa neema kubwa zaidi kushinda neema ulionipa mimi ya kuzungumza na wewe bila wasita, bila kuingia malaika katikati? Yuko mtu uliompa neema kama hili? Pale pale Mwenyezi Mungu akamwambia ndiyo, yuko nilompa neema zaidi yako, na nazungumza naye bila wasita ya malaika, na tena nazungumza naye karibu zaidi kushinda wewe. Nani? Akaambia ummati Muhammad. Si mtume, mtume mtoe kando, yani ummati Muhammad, sisi Mwenyezi Mungu ametupa daraja tunaipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu daraja kama ile ikawa sisi tuipita ile daraja na Nabii Musa. Na Nabii Musa, Mwenyezi Mungu amwambia Musa, wewe unapozungumza na mimi, kati yako na kati yangu kuna hijabu 70,000. Kuna hijabu ngapi? Yaani mpaka uzikate hijabu 70,000 ndio pengine unione. Lakini bila hiyo hijabu 70,000 huwezi kuniona wewe. Lakini hawa umati Muhammad lao wataka kuniona mara moja, kwa sababu wanapozungumza na mimi mwezi wa Ramadhani huwa wanazungumza na zile hijabu 70,000 nimeziondoa. Yaani zile hijabu 70,000 zote Mungu yaziondoa. Wakati gani? Wakati ule wewe unapotaka kufungua mwadhini, unapotaka kula tende. Yaani pale ukianza kutukua tende yako kabla hujala, wakati ule zungumza na Mwenyezi Mungu, mwambie lolote. Mwenyezi Mungu huwa yuwakusikia, baina yako wewe na yeye katikati hakuna hijabu. Lau Mwenyezi Mungu ataka umuone wakati ule waweza kumuona wewe, na hakuna kizuizi chochote ambapo kwamba alichowekewa na Nabii Musa alayhi salatu wasalam, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wewe huwezi kuniona, lantarani, kwa sababu baina yako wewe na mimi kuna hijabu 70,000. Lakini sisi umati Muhammad tukitaka, Mwenyezi Mungu akitaka twaweza kumuona, kwa sababu wakati ule wa hijabu zote 70,000 zimefunguliwa. Lakini nani anayejua kama hili ni fadhila tumepewa? Nani anayetambua? Ndio Mwenyezi Mungu Ramadhani yetu akatuganyia mara tatu, akatuwekea kumi la rehma, awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itkun minan nar. Mwenyezi Mungu akaigawanya kwa witri, kwa sababu yeye ni witri, kisha yuhibbul witra, apenda nini? Witri. Hakutuganyia makumi manne wala 20, Mwenyezi Mungu akatuganyia 30. Na ndio utaona zitu zingi zina siri ya tatu ama saba. Zitu zingi zina siri ya tatu ama saba. Hata wewe tumbo lako pia mpaka uligawanye mara ngapi? Au unapokula futari lile tumbo pia utakuligawanye mara tatu, thuluthi tatu. Thuluthi moja utie chakula, thuluthi ya pili ni kinywaji, thuluthi ya tatu uiwate kwa ajili ya pumzi. Lakini ikiwa wewe thuluthi moja, thuluthi zote tatu utatia chakula, kisha maji hakuna nafasi, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wewe ndio utajua maji yataingia wapi. Kisha pumzi ndio kabisa umwatia Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ni hatari. Hata Imam Shafi usiku wake ikiugawanya mara ngapi? Mara tatu. Kwanza kabisa alikuwa akitwalii vitabu, akitwalii ilmu, akiongeza ilmu yake. Kisha thuluthi ya pili akilala, Thuluthi ya tatu akiinuka tena kumnyenyekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali na kuomba dua na kuleta istighfari. Kwa hivyo tunaona Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala pia amegawanya kumi lake, amegawanya mwezi wake mtukufu mara ngapi? Mara tatu. Lakini akapenda mwanzo itangulie rehma, hakuweka maghfira, hakuweka itkun minan nar. Yani ni kuonesha kwa kuwa kila kitu cha hitaji rehma, na hii rehma Mwenyezi Mungu sahihi waigawanya. Wewe kama una akili sasa ndio ile rehma waikusanya, wajiekea siku ya Kiyama, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu rehma zote atazifunga. Siku ya Kiyama hizi rehma zote zitafungwa, maana rehma za Mwenyezi Mungu ni 100. Moja peke yake ndio ameifungua duniani, 99 mpaka sasa hajazifungua, ameziweka. Na baadhi ulama wasema yakifika yale masiku makubwa kama Lailatul Qadri, kama Lailatul Idaini, masiku ya Idi yale, au Lailatu Ashura, ama Lailatu Arafa, ama Lailatul Nisfi min Shabani, yakifika masiku kama leo ndio Mwenyezi Mungu huongeza zile rehma, badili ya moja akafungua na nyingine, ikiwa ni 3, ni 7, ni 10, ni zile anazotaka yeye. Lakini masiku ya kawaida rehma zote Mwenyezi Mungu yuzifunga, yuwafungua moja peke yake. Ndio hii rehma yote unayoona ulimwenguni, ya mama kumsikitikia mtoto wake, mwalimu kumsikitikia mwanafunzi wake, utaona bosi kumsikitikia mfanyikazi wake, hayawani kumsikitikia mtoto wake. Yani hizi huruma zote unazoziona ulimwenguni, hizi ni rehma moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ya Kiyama ikifika na hili moja itafungwa, takuwa hakuna rehma. Siku ya Kiyama ikifika na hili moja itafungwa, ndio Mwenyezi Mungu asema ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadh'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Mwenyezi Mungu asema, enyi watu wenye imani na msiokuwa na imani, muogopeni sana Mwenyezi Mungu. Wajua hii ni taqullaha, mara nyingi Mwenyezi Mungu anaileta kabla hajatoa habari yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu atangulize ittaqullaha kabla hajatoa habari? Yani atuonesha sisi kwa kuwa hii ni takwa imejigawanya mara ngapi? Mara mbili. Hii ni takwa ina nusu mbili, mpaka uzipate zile nusu mbili ndio ile takwa umeipata kiukamilifu. Nusu ya kwanza ni husnul istimaa. Takwa ya kwanza nusu yake ni husnul istimaa, yani uwe mzuri wa kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, uwe mzuri wa kusikiza maneno ya Mtume, uwe mzuri wa kusikiza maneno ya mawalii na wachaji Mungu, watu wema. Kisha takwa ya pili ni husnul ittiba. Baada ushasikiza yale mazuri, sasa ukayafanyia kazi yale uliyosikiza. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, fabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wape bishara njema waja wangu wema. Kina nani hao? Wale wenye kusikiza alqaula. Hakusema ni maneno yoyote, ametia alif na lam, alqaula, yani ni maneno maalum, maneno yake ya mtume wake ya waja wema. Ndio tunaona waja wema zao ni zile kasida zile. Sisi tunaposikiza zile kasida au tunapotoa zile kasida, sio twaimba yale maneno ya watu wema, wanazungumza maneno ya ajabu ndani, ambapo kwamba yale maneno ukiyazingatia yatakufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kukipatikana hizi zitu ziwili, husnul istima na husnul ittiba, ndo hapo Mwenyezi Mungu yasifu asema ulaika alladhina hadahumullah, hao ndo waliopewa hidayah. Kisha wa ulaika hum ulul albab, hao ndo watu wenye akili ya kuzingatia. Kuna akili na kuna akili ya kuzingatia. Akili ya kuzingatia yani yaitwa lubbi.
Hii lubi, wanazuoni wa tafsiri wasema ni mtu mmoja ana fikra za wanazuoni 100. Wewe mmoja umebeba fikra za wanazuoni 100, yani wahudhuria madaris tofauti ya ulama, yani wasikiza maneno ya wachaji Mungu tofauti tofauti, yani umebeba asrari za wachaji Mungu. Ndio pale unaposoma Qur'ani, mtu huyu ndo aweza kuzingatia Qur'ani, lakini si mtu yoyote ama kwamba aweza kuingia katika ulul albab. Lakini hebu angalia watoto wetu wa leo ama ndugu zetu wa leo, utaona ameka earphone yake na simu yake, kila anachokipata kwenye simu ataka kukisikiza, kila anachokipata, hataki kujua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, hiki kitanipeleka mahali pazuri, hiki kitanipeleka mahali pabaya, hiki kitatia giza ndani ya moyo wangu, hiki kitatia nuru ndani ya moyo wangu. Hataki kujua, ye asikiza tu, atapeleka tu ile TikTok yake, kila kitakachokuja atakisikiza. Ndio watoto wetu leo. Ndio utaona watoto wa siku hizi aweza kuharibika kwa siku tatu tu. Mtoto mzuri, tabia yake mzuri, lakini kwa siku tatu tu kwa mnabadilika kwa mwingine. Zamani ilikuwa mtu kuharibika miaka 3, miaka 10 ndio aharibike mtoto. Lakini siku hizi mtoto aweza kuharibika kwa siku tatu na yuko ndani ya nyumba hajatoka. Ameharibika kule kule ndani ya nyumba na hajatoka nje. Zamani ilikuwa watoto mpaka watoke nje ndio waharibike. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna tena husnul istima. Ile takwa tunataka kufanya, hatutaki kusikiza. Tutafanya vipi? Tunataka kuswali lakini hatutaki kusikiza swala yaswaliwa vipi, tutaswali vipi? Tunataka kufunga lakini hatutaki kusikiza saumu yafungwa vipi, tutafunga vipi? Hatuwezi. Kwa hivyo wanazuoni takwa wameigawanya mara ngapi? Mara mbili, wakasema ni husnul istima na husnul ittiba. Kwa hivyo tutakaposhika haya ndiyo tutakurubia kwa Mwenyezi Mungu haraka. Na Mungu kitu anachotaka ni takwa peke yake, hataki kitu chengine. Watazawwadu fa inna khaira zadi at-taqwa. Na takwa Mtume akashiria akasema iko ndani ya moyo, haiko kwenye sura. Mwenyezi Mungu haangalii sura zetu, haangalii mavazi yetu, haangalii kabila zetu, haangalii rangi zetu, haangalii makazi yetu. Mwenyezi Mungu auangalia nadharia yake, angalia moyo wako peke yake. Ikiwa moyo wako una istidadi mzuri, ni kalbun salim, ni moyo wa wachaji Mungu, mfano wa moyo wa kina Nabii Ibrahim na mfano wa moyo wa kina Sidna Abubakar radhiallahu anhu, basi ndio moyo kama hunu waweza kupokea waridat zinaokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa nyoyo zitakuwa ni chafu, nyoyo hazina istidadi, nyoyo hazijaandawa, basi nyoyo kama zile zitakuwa zina roadblock. Zikija zile asrari na nafahati na barakati, itakuwa zinagonga zinarudi, zarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano wake ni kama mwanafunzi mwenye kibri, elimu ile itaingia wapi? Ni kama mfano wa jiwe na maji. Maji yakipiga jiwe yatarudi kule kule, haiwezi kupasua kaingia ndani ya nini? Ndani ya jiwe. Kwa hivyo na sisi ikiwa moyo wetu ni mbovu, itakuwa zile waridati haziwezi kufanya nini? Kuingia. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kwa baraka ya juma kama hili la fathi, Mwenyezi Mungu atupe fathi alompatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufungue ndimi zetu, Mwenyezi Mungu atufungue elimu zetu, Mwenyezi Mungu atufungue akili zetu, Mwenyezi Mungu aifungue miguu yetu, Mwenyezi Mungu aifungue mikono yetu, Mwenyezi Mungu afungue kila kiungo chetu akitilie fathi ndani yake, na inshallah iwe ndio kufunguka kila kitu. Ikiwa kuna makero yafunguke yaondoke, ikiwa kuna dhiki ziondoke, ikiwa kuna madeni yalipike, ikiwa kuna wagonjwa Mungu awapoze, ikiwa kuna amwati wetu wanapata tabu ndani ya makaburi, Mwenyezi Mungu leo awafungue, ajalie makaburi yao yawe ni raudhatu min riyadhil janna. Na insha Allah taala tusitoke katika hii dunia ila tutoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allahu ta'ala min al-aminin. Al-Fatiha. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير، وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نستغفرك لما نعلمه ولما لا نعلمه، يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله، آمين. اللهم آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.